Vikosi vya jeshi la Burkina Faso vyaingia nchini Niger. Duru za kuaminika za kijeshi nchini Niger zimeripoti kuwa vikosi vya jeshi la Burkina Faso vya Mohamed vya Traore vimewasili katika nchi hiyo ili kutoa mafunzo kwa ajili ya operesheni za kupambana na ugaidi. Burkina Faso, Mali na Niger ni nchi za Kiafrika zilizokuwa makoloni ya madola ya Ulaya ikiwemo Ufaransa, na hivi karibuni zimeungana baada ya kuundwa serikali mpya nchini Niger. Burkina Faso na Mali zinaongozwa na tawala za kijeshi zimesisitiza katika taarifa yao ya pamoja kwamba uingiliaji wowote wa kijeshi nchini Niger utakuwa sawa na kutangaza vita dhidi ya nchi hizo na utazifanya zijitoe kwenye jumuiya ya uchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Al Jazeera, duru moja ya kijeshi nchini Niger imetangaza kuwa vikosi vya jeshi la Burkina Faso vimeingia nchini Niger kwa ajili ya kutoa mafunzo ya operesheni za kupambana na ugaidi. Kuhusiana na suala hilo, afisa habari wa baraza la kijeshi la Niger naye pia amethibitisha kutumwa vikosi vya jeshi la Burkina Faso nchini humo kwa ajili ya mafunzo ya kupambana na ugaidi. Kwa upande mwingine, kundi linaloitwa M62 limetoa wito wa kukusanyika katika msikiti mkuu wa Niamey ili kuhamasisha watu dhidi ya Ufaransa na kuvitimua vikosi vya jeshi lake katika ardhi ya Niger. Hali kadhalika, muungano mkuu wa vyama huru vya wafanyakazi nchini Niger utafanya mkutano kutangaza msimamo wake kuhusu matukio yanayojiri nchini humo na kufukuzwa kwa wanajeshi wa Ufaransa na balozi wa Ufaransa pia. Hayo yanajiri huku vikosi vya usalama vya Niger vikiendelea kuzingira ubalozi wa Ufaransa mjini Niamey na kuhakikisha watu hawaingii na kutoka ubalozini humo bila kukaguliwa. Sambamba na hayo, vikosi vya usalama vya Niger vinahakikisha vinaandamana na maafisa pamoja na magari ya ujumbe wa kidiplomasia wa Ufaransa wakati anapotoka na kuingia ubalozini humo. Mnamo Julai 26, vikosi vya ulinzi wa rais wa Niger vilimuondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum kwa tuhuma za ufisadi, kushirikiana na nchi za Magharibi na kutojali umaskini walionao raia wa nchi hiyo. Jeshi la Niger limetupilia mbali miito ya Umoja wa Mataifa, nchi za Magharibi na ECOWAS ya kulitaka limrejeshe Bazoum madarakani. Hiyo ni kwa mujibu wa Paris Today. Kwingineko ni kwambie, serikali ya Niger inasema Ufaransa ni tishio la usalama wa dunia nzima. Waziri wa mambo ya nje wa serikali ya mpito wa Niger amesema kuwa Ufaransa inatishia amani na usalama wa dunia nzima. Televisheni ya Al Jazeera imemnukuu waziri huyo wa mambo ya nje wa serikali ya mpito wa Niger akisema kwenye taarifa yake kwamba bodi inayoongoza ya nchi hiyo itatuma barua kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kulalamikia rasmi jambo hilo. Amesema tutatuma barua kwa Antonio Guterres kuhusu ukiukwaji wa sheria za kimataifa unaofanywa na Ufaransa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Waziri wa mambo ya nje wa serikali ya mpito ya Niger ameongeza kuwa vikwazo vya ECOWAS dhidi ya nchi yake ni kinyume cha sheria na ni uvunjaji wa wazi wa haki za binadamu. Akizungumzia hatua za kiuadui zinazoendelea kuchukuliwa na dola la kikoloni la Ulaya, yani Ufaransa, waziri wa mambo ya nje wa Niger amesema Ufaransa ni tishio kwa usalama wa kimataifa na inatafuta kisingizio cha kuivamia kijeshi Niger. Vilevile, televisheni ya Al Jazeera imenukuu duru moja ya kijeshi ya Niger ikitangaza Ijumaa kwamba vikosi vya jeshi la Burkina Faso vimeingia nchini humo kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kuendesha operation ya kupambana na ugaidi. Hayo yameripotiwa katika hali ambayo wanajeshi waliofanya mapinduzi nchini Niger wameapa kupambana vilivyo na uingiliaji wowote wa kijeshi wa kigeni, huku Burkina Faso na Mali nazo zikiwa zimeahidi kuiunga mkono serikali ya mpito wa Niamey, mji mkuu wa Niger. Wakati hayo yakiendelea, wacha niendelee kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya bara la Afrika, kama ambavyo wengi mmekuwa mkiniuliza kwa nini masuala ya Kiafrika huwa hatuyapati, tunapata sana nje ya bara la Ulaya. Hivyo kwa sasa tunakwenda hatua kwa hatua, step by step. Kwingineko ni kwamba maafisa wamependekeza hatua zaidi ya kutia kasi kuanzishwa sarafu ya pamoja ya ECOWAS. Hii ni kwa mujibu wa Paris Today. Maafisa na viongozi mbalimbali wa Kiafrika wametilia mkazo wajibu wa kuchukuliwa hatua zaidi za kutia kasi mchakato wa kuzinduliwa sarafu ya pamoja ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS iliyopewa jina la ECO ifikapo mwaka 2027. Maafisa na viongozi hao wametoa mwito huo katika mkutano wa 43 wa pamoja wa kawaida wa kamati ya masuala ya uchumi na fedha na kamati ya uendeshaji na utawala ya shirika la fedha la Afrika Magharibi WAMA uliofanyika Accra, mji mkuu wa Ghana. Mnamo mwezi Juni 2020, viongozi wa ECOWAS walipasisha ramani na mwongozo wa kuzinduliwa sarafu ya ECO ifikapo mwaka 2027, ambayo ilizishurutisha nchi zote wanachama zihakikishe kwamba ifikapo mwishoni mwa mwaka 2026 ziwe zimekidhi vigezo vyote vya kimsingi vya kufanikisha jambo hilo. Hata hivyo, Mamadou Bambo Saho, mkurugenzi mkuu wa WAMA, amesema kwenye hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano wa Accra kwamba hakuna nchi hata moja mwanachama wa ECOWAS iliyokidhi vigezo vyote vinne vilivyowekewa malengo ya kufikiwa kwake mwaka jana 2022. Vigezo hivyo vinne vya kimsingi vya kuunganishwa sarafu za nchi za ECOWAS vilikusudiwa kusaidia kuanzishwa ukanda wa fedha wa Afrika Magharibi wa sarafu mpya ya ECO kupitia kukabiliana na mfumuko wa bei za bidhaa, kukabiliana na nakisi za bajeti kupitia uzalishaji wa ndani, ufadhili wa benki kuu kila pale nchi inapokumbwa na nakisi katika bajeti yake, na suala zima la akiba ya fedha za kigeni. Kwa upande wake, Ernest Addison, gavana wa benki ya Ghana, amesema kwenye kikao hicho kwamba licha ya kuweko changamoto nyingi, lakini inafurahisha kuona kwamba kuna maendeleo makubwa ya kujivunia katika utekelezaji wa ramani na malengo tuliyowekeana, ingawa mengi zaidi yamebaki bila kutekelezwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Paris Today, shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.